Fanya hizo kazi. Na kila mahali ambako unasikia tunasema sera ya chama, sera ya chama, sera ya nchi na ya Chama cha Mapinduzi ni kuhakikisha ifikapo 2025 asilimia 85 ya watu waishio vijijini wanafikiwa na maji. Mimi nafikiri mwenyekiti, wakati naeleza, basi swala la utulivu liendelee, maana mimi sijasimama hapa kulumbana na mwananchi. Ninaomba mwenyekiti usimamie swala la utulivu, kwa sababu umesema watakuwa na nafasi ya kuuliza. Sasa mimi nazungumza, nafikiri swala la msingi kunisikiliza. Sasa muda mwingine
Naomba wanabuhanga tuwe watulivu.
mtu anaweza akafikiria RUWASA, RUWASA, RUWASA. Yaani RUWASA uichukulie kama unavyosikia kuna TANROADS alafu kuna TARURA. Au wanadili na barabara za mijini au barabara kuu, lakini na hawa pia wanadili na barabara za vijijini. Kwa RUWASA yenyewe kazi yake ni kuhakikisha inadili na miradi ya maji vijijini. Baadhi yenu naamini mna macho mnaona, iko miradi mikubwa sana inayoendelea. Hiyo miradi iko chini ya RUWASA. Lakini RUWASA hii si kuendeleza miradi tu, bali ni kutunza vyanzo vyote vya maji. Yaani vyanzo vyote vya maji vikisha kuwa kijijini, vyovyote vile, iwe ni ile ziwa Swila wapi pale, liko chini ya RUWASA. Tuna wajibu na tuna sheria zinazotulinda ili kuhakikisha hata ziwa lile leo mtu hawezi kuliingilia kufanya chochote. Kwa hiyo sisi tunamiliki mali zote ambazo serikali imezitaja kwenye maji. Kwa hiyo maji yote unayoyaona ya vijijini yako chini ya RUWASA. Hiyo ni sheria ya nchi ambayo imetungwa bungeni, imesainiwa na inatumika mpaka leo tunapozungumza. Kwa hiyo ukiona maji yako kijijini, jua wakala wake mkuu ni RUWASA na ndiye anayesimamia maji hayo. Sasa RUWASA kwa sababu ina sheria, sheria yake iko hivi: vyanzo vyote vya maji, haijalishi kilijengwa miaka mingapi iliyopita, RUWASA ilipokuja ikapewa mamlaka ya kuvitawala. Lakini kwenye mamlaka hiyo hiyo serikali ikaona njia bora zaidi ya kutunza miradi ya maji, ikatunga sheria inayohakikisha mwananchi anachangia huduma ya maji. Katika uchangiaji wa huduma ya maji, hapa sasa ndipo kasheshe inapoanza. Je, tumezoea kuchangia maji? Jibu ni hapana. Sisi tulizoea maji ni ya nani? Maji ni ya Mungu. Lakini leo hii sheria inatuambia maji sio ya nani? Maji sio ya Mungu. Masuala haya hayapo kwenye maji tu.
Maji sio ya Mungu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, si una mgambo hapa? Naomba mgambo afanye kazi yake.
Jamani, tuwe watulivu tupate majibu.
Sasa jamani, nipeni muda nizungumze. Yaani unaweza kuishia kucheka wala usisaidie chochote. Mimi naomba unisikilize nimalize. Sasa hamna. Hivi mwenyekiti, hivi si una mgambo hapa?
Nadhani Mheshimiwa Mkurugenzi, tafadhali tusikilizane. Naomba uwe na amani. Naomba uwe na amani.
Mimi ninaendelea.
Maeneo haya tuliyopo na mimi ni mgambo. MG 52 99 85. Unaona? Kwa hiyo uwezekano wa kutumia hii simu nikafanya kazi yangu upo. Kwa hiyo uwe na amani, si ndio?
Msivuruge mkutano jameni.
Lakini si mnyamaze,
Nipeni muda niendelee kuzungumza.
Yaani kutumia hii simu nikafanya kazi yangu kama MG.
tutanyosha mikono.
Endelea.
Kwa hiyo swala la kulipia maji linaonekana kidogo kuwawia ngumu kwa sababu ni swala jipya au swala jipya. Lakini ikumbukwe leo hii tumeingia mifumo mbalimbali. Hata nyumba tunazoishi hizi, serikali imetengeneza mfumo maalum tunalipia hata nyumba tunazoishi. Kwa hiyo hata na kwenye maji vile vile, maji tunayoyatumia lazima tuyalipie. Hiyo ni sera. Sasa kinachokuja ni namna gani tunalipia maji. Hapo awali serikali ilikuwa imetengeneza mifumo ya kuruhusu wananchi kujipangia bei. Serikali ikaangalia mambo yale, ikafanya utafiti wake, ikasema hapana, mwananchi haruhusiwi kujipangia bei tena. Badala yake bei hizi zinapangwa na wizara. Wizara wanatuma kwetu moja kwa moja zile bei za maji. Zile bei zilipokuja, Zilikuwa zinataka kila mtu anapokwenda kwenye DP pale alipe shilingi 50. Lakini sisi wahusika tulipoangalia zile bei na watu wetu hawajazoea kuchangia, tukasema hapana, hizi bei zinaweza zikaleta changamoto, hawa watu bado ni wageni katika masuala haya. Ikabidi sasa tuombe moja kwa moja hizi bei zipunguzwe, lakini kwa maelekezo maalum. Kwa nini zinapunguzwa? Tuliweza kutoa taarifa kwamba watu hawa hawajawa na uzoefu wa kuchangia vitu hivi, kwa hiyo bei hizi zirudi katika viwango vya chini. Lakini wakati huo bei zinarudi katika viwango vya chini, zoezi la uchangiaji liendelee. Waraka wa serikali hututaka kila DP yoyote mahali ilipo iwekewe mita na watu walipe kulingana na matumizi yao. Katika kuanza kwetu tulianzia Karongo, tukaweka mita kwenye maeneo yote ya Karongo. Tukatoka Karongo tukahamia Muhulile tukaweka mita, tukaja Nkwenda, kwa sababu Nkwenda hatukuona kama ina shida, tulishajua watu wameunga maji majumbani na wengine wanajua kwamba swala la kununua maji lipo. Lakini tulipohamia laini ya hapa ya Buhanga kidogo kaanza kuibuka hali ya sintofahamu. Hali ya sintofahamu hii ndiyo inayopelekea leo tunaitisha kikao cha dharura, kwa sababu kumetokea mambo mengi. Jambo la kwanza, uharibifu wa miundombinu. Jambo la pili, kutishiwa watu wengine kufanyiwa vitendo visivyokuwa vya kiungwana.